Tunayo maneno machache sana ya kuzungumza na Hezron. Hezron ni mtoto wetu, mzaliwa wetu wa kwanza. Tunampenda sana kama tunavyopenda watoto wetu wengine, na tuliamini kwamba kuna siku Hezron ataoa, na siku yenyewe ndio leo. Hezron, sisi ni wazazi wako, unatufahamu. Hatuna kitu cha kukueleza juu ya namna unavyoenda kuishi na mke wako, lakini familia ya mzee Gosbert tunataka kuhakikishia kwamba binti yenu huyu amekuja katika mikono salama. Huyu mama huyu mke wangu huyu ni mwanamke wa pekee sana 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 sana, na hata ninyi mnaweza kuona hapa, wakati tulikuwa kwenye sherehe hapa, wanazungumzia marafiki wa mama tu. Mimi wa kwangu kwani nimewasikia? Sinao marafiki mimi, yaani napitia mgongoni kwake na nabarikiwa. Kwa hiyo I wish Hezron, kupitia katika mgongo wa mke wako utabarikiwa. Listen to her. Mchungaji amesema kwamba ninyi ni wainjilisti, tuache yote yaliyotokea hapa ni ya furaha. You are Christians. Mtumainie Mungu katika maisha yenu. Mnaelewa, yaani namna ya kumtumikia Mungu si jambo rahisi. Sisi watu wote walioko hapa wametenga muda wao ili waje wafurahi pamoja nanyi. Thereafter mtaenda kuishi peke yenu. Mtumainie Mungu.
MC Kato Kisha baby.